Kila kitu kinachofanywa na hii serikali sasa hivi ni kwa ajili ya manufaa yao wao, kuendelea kuishikilia nchi, kuendelea kufanya ufisadi, kuendelea yani kuwatawala na kuwanyonya Watanzania. Wanachokifanya sasa hivi ni kupunguza nguvu ya maandamano ya Disemba 9, ni kupunguza hasira za umma. Na kwa nini wana fight hivi kupunguza hasira za umma? Hakuna kitu hii serikali inaogopa sasa hivi kama maandamano mengine kufanyika. Wanaogopa maandamano mengine kufanyika. And why? Sio hata wanaogopa kwa sababu itakuwa ngumu sana kudhibiti wananchi. Wanachoogopa ni situation iliyopo kwenye background. Inabidi Watanzania muelewe, niliwaambia last week, issue ni nzito kwenye background. Ikitokea rematch ya maandamano, hawa watu wanaondoka. Wanaondoka. Wanachokiogopa sasa hivi, na sio kwamba wanaogopa maandamano ya wananchi, wanachoogopa ni kinachoendelea kwenye background. Sasa hivi hapa ninavyowaambia ni, jamani, sitaki kuongea too much, lakini I think ninapoongea ndo kidogo mnakuwa mnaelewa. Lakini sitaki kuongea. Sasa hivi kuna vita inaendelea ya chini chini kati ya JWTZ na usalama wa taifa na polisi. Kuna vita inaendelea chini chini sasa hivi. So wale wakirudishwa barabarani kwenye maandamano, I say inaenda kuwa mbaya. Ndio maana sasa hivi wanapambana in every way, msiandamane. Na ndio maana mnaona wanapambana tu kuwapumbaza akili, lakini sio kuwapeni haki yoyote. Ni kwa sababu hawajabadilika kwa chochote. Hawajabadilika kwa chochote. Ndio maana wanataka msiandamane, lakini haki hakuna. Jamani, kuna vita kubwa, nishawaambieni, there is something big kwenye background kati ya jeshi la Tanzania na polisi. Wale sasa hivi wakirudishwa kwenye rematch barabarani, guys, inaenda kuwa historia Tanzania. Vyombo vya usalama vitaenda kumalizana wenyewe kwa wenyewe, vinaenda kumalizana. Hao polisi wote anaoongelea Mwigulu, polisi wamekufa wengi. Ni kweli. Ni kweli, sio uongo. Lakini sio kwa mikono ya wananchi. Ni kwa vyombo vyenyewe vya usalama. Vyombo vya usalama. JWTZ sasa hivi ina hasira na usalama wa taifa vibaya mno na polisi. It's gonna be bad. Ndio maana wanafanya kila kitu kuavoid msirudi barabarani. Ndio maana mnaona wanawapeni solutions ambazo ni temporary. Hawatoi solutions ambazo ni permanent, which is haki ipatikane kwenye nchi. Ndio maana mnaona hawana kitu, ndio maana mnaona hii serikali imebaki tu.